South Carolina pamoja na kule Washington DC, na kinatayarishwa na Dr. Patrick Nigula with American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, moja kwa moja kupitia katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina pamoja na kule Washington DC, ambapo Abdul Shatri akishirikiana na Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tunakuletea kipindi hiki ambacho katika siku hii ya leo kitajiangazia zaidi katika education system au education infrastructure system katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na public education system ya Tanzania, ambapo tutai benchmarking na nchi jirani yake ya Kenya, ambapo Tanzania na Kenya wapo katika East African Community Bloc, na tutaangalia mafanikio ya ndugu zetu wa Kenya na tutacompare na mafanikio ya education system Tanzania just in general, na tutacompare population per se ya Tanzania na population ya Kenya, na tutaangalia education yetu au education ya Tanzania, just let me put that way, inawasaidia vipi wananchi wa Tanzania katika kupata employment nje ya mipaka ya Tanzania and elsewhere in the West. Na tutaangalia how many Kenyans have been employed abroad compare na graduate wa Tanzania ambao wamekuwa employed abroad, means in the West. For example, in America, in nursing degree, graduate wa nursing degrees, ni how many of them in Tanzania are working in the United States directly employed, and how many nursing graduate from Kenya they are working directly here in the United States. Na comparison hiyo tutatumia kama ni measurement ya kumeasure the quality of education na benchmarking, na tutaangalia ni kitu gani kinatakiwa kibadilishwe katika education system kati ya hizo nchi mbili, Tanzania na Kenya. What needs to be improved based on fact of the data au information ambayo American Swahili News na Swahili Villa Online TV tutatumia tools, different tools kusearch, na tutawaleteni katika kipindi chetu cha leo cha Good Morning Africa, Good Morning East Africa, ili tuweze kucompare au benchmarking quality of education system kati ya Tanzania na Kenya. And then lastly tutaangalia healthcare delivery system ya Kenya na vile vile healthcare delivery system ya Tanzania na quality of healthcare na ya Tanzania. Tukizungumzia healthcare tunazungumzia health services pamoja na products za healthcare ambazo zinatolewa katika pande zote mbili katika nchi hizi za East Africa. Kwa hiyo basi Abdul Shatri katika studio zetu za kule Washington DC atatutayarishia kipindi hiki na tutakirusha 11:40 11:45 Eastern Standard Time kutoka katika studio yetu ya hapa Columbia, South Carolina. Reporting live kutoka Columbia, huyu ni Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV.